Mambo vipi mtazamaji wa Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Tunaendelea kukupa up to dates mbalimbali kuhusiana na usajili Ligi Kuu Tanzania Bara. Klabu ya Azam FC hii leo imeendelea kuboresha kikosi chake, hii leo wakimtambulisha mshambuliaji mpya raia wa Senegal Alassane Diao. Taarifa rasmi kutoka kunako klabu ya Azam FC imesema, tunayo furaha kuwa taarifu kuwa tumeingia mkataba wa miaka miwili na mshambuliaji hatari kutoka Senegal Alassane Diao akitokea US Gorée. Welcome to Azam FC Diao. Hivi ndivyo ambavyo taarifa rasmi kutoka Azam FC ilivyosema. Ikumbukwe huyu ni mchezaji wa tatu kuingia kunako klabu ya Azam kipindi hiki, lakini pia ni mchezaji wa pili wa kimataifa. Wa kwanza alikuwa ni Faisal Salum Feitoto. Wakati hayo yakiendelea kunako klabu ya Yanga, afisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe ametoa taarifa kuwa klabu hiyo inafanya usajili wa kutisha na hivi karibuni wataanza kutangaza wachezaji, na tayari akiweka wazi kuwa usajili umekamilika na miongoni mwa wachezaji wapya watakwenda kuonekana kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Big Bullet, mchezo utakaopigwa Malawi Julai 6. Hapa Ali Kamwe anafafanua.
Tutashusha vyuma wiki hii mdogo mdogo, lakini kwa upekee wa tukio hili, kwa upekee wa safari hii, kwa kuthamini kile ambacho serikali ya Malawi imekifanya kwa Young Africans, yuko mchezaji mpya tutamtambulisha na atakuwepo kwenye safari ya kwenda Malawi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kutoka kwenye makaratasi wa Malawi watamuona chuma kipya cha Young Africans kwa ajili ya msimu ujao. Unaanza kunong'ona nani nani nani. Tutamtambulisha huyu mchezaji siku ya kesho inshallah. Muda tutawaambia kupitia peji zetu, lakini kesho tutamtambulisha mchezaji mpya wa Young Africans. Kipekee zawadi kwa ajili ya serikali ya Malawi na mashabiki wa Malawi watakaokuja uwanjani kuushuhudia mchezo wa Yanga na Big Bullets. Kiko chuma kipya, chuma kweli kweli. Tutamtambulisha siku ya kesho kwa upekee wake wa siku hii. Na huyu mchezaji wakati tunamwambia bwana, sababu alikuwa kidogo yuko na mihangaiko yake, tukaambiwa unatakiwa uje haraka klabuni utambulishwe, unatakiwa usafiri na timu kwenda Malawi. Akashukuru sana, akasema sasa angalau, kwa sababu yeye alikuwa anajua wananchi watakuja kumuona kwenye wiki ya wananchi.
Kunako viunga vya Simba hii leo wao wameachia tiza ikionyesha kuanza rasmi kwa usajili wa klabu hiyo, wakiandika orodha ya usajili mpya 2023-2024 imefika katika kitengo cha habari na mawasiliano, wakichagiza pakua app lipia alafu subiri sajili za moto kuja kuimarisha kikosi cha mnyama. Video hii imeanza ikionyesha mawingu, baadaye kisiwa, kisha ikimuonesha meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali akiwa ufukweni, kisha akipokea simu yenye maelekezo. Baada ya hapo inaonyesha staff mbalimbali wa Simba wakiwa maeneo mbalimbali, message mbalimbali zikiwafikia zikibeba ujumbe wa tukutane ofisini, kisha wote wanakutana ofisini. Kipi kinafuata? Tuendelea kukujuza. Kazi yetu ni kukujuza habari mbalimbali zinapojitokeza. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Asante kwa sasa.